Kwa hiyo niseme tu kwamba Tanzania sasa hivi tumeshafika mbali kwenye mpira wetu, na hebu angalia kama tumeweza kufungua mashindano ya football, Africa Football League, ambao viongozi wote wakubwa wanaojua wewe duniani wa mpira walikuwepo hapa. Alikuwa Gianni Infantino, alikuwa rais wa CAF, rais wa FIFA, bila kumsahau Wenger, kocha wa Arsenal alikuwepo hapo. Kwa hiyo ni unaona kwamba Tanzania tumefika mbali sana, unaona mpaka kabisa, yani fikiria CAF wamekaa wamefikiria kwamba wametaka haya mashindano makubwa kabisa ndani ya bara letu la Afrika yaje yafunguliwe Tanzania. Unaelewa kwa vigezo gani walivyoviona kwamba wameshaona kwamba Tanzania kwenye mpira inakuja juu, unaelewa, inakuja vizuri. Unaelewa, sasa imebaki kwa sisi wenyewe wa Tanzania na viongozi wetu kuanza kutengeneza zile wanasema nini, kutengeneza vile vituo vya watoto, unaelewa, au sasa kutengeneza, serikali ije na program maalum kwamba kila kata au kila eneo kisikosekane kiwanja cha mpira, unaelewa, kuongeza nguvu zaidi. Lakini naona tunafika vizuri na tunaenda vizuri, hata vipaji sasa hivi vinaonekana, unaelewa, kila timu, hata sasa hivi ukiangalia kwenye ligi kuu kila timu sio nyepesi, unaelewa, tofauti na mwanzo, unajua kabisa leo Yanga na Simba, lakini sasa hivi unaona kabisa mechi zinakuwa sio nyepesi, yani mechi ngumu kuliko, watu wanakaza kutokana na pesa zilizowekwa, unaelewa, na timu na wachezaji sasa hivi wanajitambua zaidi.
Nyami, kuna mechi kama takriban 4 hivi Ayubu hatujamuona kabisa, na mwanzoni nakumbuka mlikuwa mnasema kwamba Ayubu anatakiwa apewe muda, kwa maana kwamba aanze kuingia kwenye kikosi taratibu, lakini mechi 4 zote hajapata hata dakika moja ya kuchukua uzoefu. Hii inamjenga ama inazidi kumpoteza zaidi?
Uzuri zaidi, imefika kipindi Simba sasa hivi kila anayekaa golini unaona bora ya huyu, bora ya huyu, bora ya huyu, unajua. Sasa hicho ni kitu kizuri, lakini sio ile kuzoea kwamba huyu ndo bora zaidi ya mwingine, huyu ndo. Lakini sasa hivi akikaa Ayubu unaona kwamba Ayubu huyu bwana ni mzuri, unaelewa. Kuna muda kama kidogo hayuko sawa, akikaa nani Ali Salim unaona huyu ndo mzuri. Hiyo inakupa kwamba wewe kujiamini, timu yako iko bora zaidi, unaelewa. Kwa hiyo niseme tu kwamba Ayubu kwa kukosekana kwenye hizi mechi kadhaa sio shida, unaelewa, ni shida ya mwalimu kwamba kuona hii inatokea. Unajua watu wengi wanajua kwamba mchezaji inabidi tu apate nafasi kwa sababu ana jina kubwa au ana profile kubwa. Mchezaji inabidi afanye vizuri pia kwenye uwanja wa mazoezi ili amtengenezee mwalimu confidence ya kwenda kumweka siku ya mechi ya ushindani. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu ambavyo kidogo bado haviko sawa, lakini atakuwepo uwanjani. Mbona amedaka mechi kadhaa, amedaka mechi za kimataifa, amedaka zile mechi za mtoano za CAF. Kwa hiyo tutegemee tu muda wote kumuona uwanjani, lakini kwa sasa hivi mwalimu anatembea na nyota ya Ali Salim.
La mwisho Nyami, kwa usajili ambao umefanyika mwaka huu kwa timu zote, usajili gani ambao wewe hadi sasa hivi unasema kwamba huu usajili ambao umefanyika watu walitulia?
Unajua nikiongea kama mshabiki wa Simba, unaelewa, wengi watasema kwamba naongea kama shabiki. Lakini hii pia nakupa na wewe homework, nenda kaifanyie kazi, fanya research yako. Wachezaji wote waliokuwepo kwenye timu zetu zote 12 wanacheza ligi kuu, unaelewa. Tafuta timu ambayo yenye wachezaji bora zaidi, wenye profile kubwa, wenye uwezo, unaelewa. Hakuna zaidi ya Simba Sports Club. Tumesajili wachezaji wazuri, wenye profile kubwa, wenye uwezo mkubwa, unaelewa. Kwa hiyo kwa watu wanavyoona inavyosuasua ni ule muunganiko tu, unaelewa.
Nyami, watu wanaweza kusema kwamba unavutia kwako kwa sababu ukiangalia kwa Yanga kina Pacome, kina Max unafanya vizuri.
Sawa, kufanya vizuri na kuwa na kikosi bora ni vitu viwili tofauti, unaelewa. Kufanya vizuri, hata EF wanafanya vizuri, unaelewa, hata EF wanafanya vizuri, unaelewa. Lakini tukizungumzia ubora, EF hana ubora wa kumzidi Simba, hana ubora wa kumzidi Yanga, unaelewa. Lakini tukizungumzia kufanya vizuri, kila mtu anafanya vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwenye ubora Simba Sports Club kwenye ligi yetu bado inaonyesha ubora wa hali ya juu, kuwa na wachezaji bora zaidi, wachezaji wanaojielewa zaidi na wachezaji wenye profile kubwa zaidi. Na ndio maana inafika kipindi wachezaji wa Simba Sports Club, kama unafuatilia, huwa wanamfuata mwalimu, wanamwambia bwana, tunahitaji hiki. Hawa wachezaji wanaojielewa na wenye uwezo wanajua kabisa tunashindwa kwa sababu kuna kitu fulani. Fanya hivi, fanya hivi mwalimu, na unaona matokeo yanatokea. Kwa hiyo muunganiko wa wachezaji bora wanaojielewa na kocha mzuri, kocha wa duniani huyu, unakuwa unaona kitu gani tunachokipata. Hebu fuatilia Robertinho toka afike Tanzania bado anashikilia rekodi yake ya kutokupoteza michezo mingi zaidi.
Unaelewa? Amna mchezo nafikiri ni mmoja tu alipoteza. Mmoja sio nahisi kitu kama hicho, au pengine hajapoteza kabisa. Unaelewa? Bado yuko vizuri na bado ana maintain, lakini pale pale ukiangalia bado tunaona kwamba kikosi chetu kinacheza hakilizishi, lakini bado tunapata ushindi.
Sasa hizi mmeridhika sasa hivi, hata ikicheza ila ushindi tu ndio jambo la msingi.
Kikubwa tunahitaji ushindi. Kikubwa zaidi sisi tunahitaji point, tunahitaji ushindi. Kwa hiyo timu inacheza bado haiko sawa, lakini tunahitaji ushindi. Na nukuu maneno yangu, maneno ya Ahmed Ally, afisa habari wetu huyu, alisema kwamba hii Simba watu wanaiona haichezi vizuri lakini inashinda. Na hii Simba ndio mwisho wa siku wataiona inacheza mashindano ya CAF finali na hawatolizika na itashinda. Kwa hiyo sasa atakapokuja na kombe hapa ndo utajua wewe kwamba hii Simba ndo ile ambayo ulikuwa unasema kwamba ikulizisha au imekulizisha. Unaelewa? Na maisha ndo yako hivyo. Siku zote wanasema kwamba kile usichokitegemea ndio kinatoa matokeo mazuri zaidi kuliko kile unachokitegemea. Kwa hiyo wale watu ambao wasioitegemea Simba kwenye matokeo mazuri zaidi, wategemee Simba itazidi kusonga mbele na italeta matokeo chanya na mazuri zaidi kwenye mpira wetu wa Tanzania, na kila mwana Simba atakuja mwisho wa siku ataenjoy, atafurahi.
Nyami, tumepiga story nyingi, labda cha kumalizia.
Cha kumalizia niseme tu kwanza nawapongeza wajumbe wote ambao walioteuliwa na Rais wa heshima mzee wangu Hassan Dalali, bila kumsahau kabisa huyu Profesa Kalua, unaelewa brother wangu, mzee wangu huyu pia, unaelewa, bila kuwasahau wengine wengi ambao walioteuliwa. Natumaini kwamba kuna vitu vizuri zaidi vitakuja kutengenezwa, kuna chemistry nzuri zaidi itakuja kutengenezwa, bila kuwasahau akina kama mtu kama Aveva Kabulunyange, mzee wangu pia. Huyu mzee ni mtu ambaye jina lake likitajwa wanayanga huwa wana matumbo joto sana. Unaelewa, wana matumbo joto sana, huwa wanamuogopa sana. Unaelewa, sio mwingine anaitwa Simba wa Yuda. Unaelewa Huyu mzee wangu ana matukio ya kutisha sana. Kwa hiyo mimi nina imani zaidi. Unaelewa, kwa kuja kwake na kuungana na Simba na kuwa kwamba yeye ni yupo kwenye kati ya wajumbe ambao watatoa ushauri kwa viongozi, Mwina Seif Kaduguda. Kwa hiyo najua kabisa huko mtani, yani huu muunganiko umeshaanza kuwatia joto, yani wanaona kabisa hawa wanatuvizia sisi, sisi tunatengeneza timu yetu kwenye mambo mengi zaidi, japo na hili jambo lao limekuja kwa wakati huu, haina budi tuachakaze, tunaanza nalo hilo, tunaenda mbele. Kwa hiyo niwapongeze, nimpongeze rais wetu wa heshima kwa kufanya hicho kitu. Pia niseme imefika wakati sasa hivi wana Simba tutembee kifua mbele, haina haja ya kujibanabana, haina haja ya kujificha ficha. Unaelewa, tutembee kifua mbele. Tumecheza mashindano ya Africa Football League, tumetolewa kwa kanuni. Haijawahi kutokea Al Ahly tuka naye sare mechi zote mbili. Is first time kwetu sisi. Unaona, ni kitu kikubwa. Unaelewa, ni kwa mara ya kwanza, kwa sababu tunacheza naye kwa Mkapa tunatoka 2-2, tunaenda naye kwake tunatoka 2-2. Msimu ulioisha kabla ya huu tulitoka naye hapa tukamfunga goli moja, tukaenda kwake naye akatufunga moja. Kwa hiyo unaona taratibu kuna vitu vinaongezeka. Kwa hiyo mwisho wa siku akija tunamkanyaga, tunaenda naye kwake tunatoa sare. Unaelewa? Kwa hiyo haya ni maisha ya mpira ambayo Simba tunayatengeneza. Na sasa hivi tumekuwa tishio ndani ya bara la Afrika. Kwa Waarabu wakipangwa na Simba wanaona kabisa wamepangwa na makaa ya mawe. Wydad anaijua Simba vizuri. Unaelewa, walilia michozi kabisa yani, unaona. Kwa hiyo niseme kwamba tutembee kifua mbele, tuna timu nzuri sana, tuna wachezaji wazuri sana. Siku ya Jumapili kila mwanachama shabiki wa Simba akate tiketi. Twende tukakae upande wetu ule tunaokaa, tuwaonyeshe kwamba sisi ni watu wa mpira na tushangilie mwanzo mwisho kipindi tukimshuhudia mtu akikandwa na mkandaji, akiwa huyo huyo mkandaji ni mgeni rasmi huyo huyo na atakuja kuwakanda. Kwa hiyo niwaambie kabisa kwamba Jumapili itakuwa sio ya kitoto, Jumapili itakuwa ni mtoko, Jumapili na itakuwa siku ya kufurahi kama ilivyokuwa Sunday. Kwa hiyo tutafurahi wote kwa pamoja.
Bana, shukrani.
Asante.